Usije kwenye kongamano hili hataweza kukuzuia usipokee mema katika jina la Yesu. Nasema hivi, kama mapepo na wachawi walishindwa kukuzuia usikanyage kwenye kongamano hili, nataka nikwambie hawataenda kukuzuia kupokea mema katika jina la Yesu. Haleluya. Jioni ya leo nina kazi ndogo tu ya kuinua imani yako ili uweze kupokea mema kutoka kwa Mungu. Haleluya. Sema amina tena. Sema amina tena. Ninayo kazi ya kuinua imani yako ili uweze kupokea mema kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo sitatoa definition kwa sababu kwenye karatasi yangu hapa sina definition yoyote. Kazi yangu ni kuinua imani yako ili uweze kupokea mema kutoka kwa Mungu. Sema amina. Nakumbuka nilikuwa na mkutano wa Injili kule Dodoma, akawepo mchungaji mmoja kutoka Kongo. Baada ya mkutano ule akaniambia kwamba nilitamani pale wakati unahubiri angalau ningeumwa ili wakati wa maombi na maombezi uniite nije kupokea uponyaji. Maana alisikia neno la Bwana kwa kiwango ambacho imani yake ilikuwa kwa namna ambavyo hata kama angekuwa ni mgonjwa angepokea uponyaji katika jina la Yesu. Unajua, kabla sijaendelea, ngoja nikwambie kuhusu kidogo imani. Imani inaweza kubadilisha hata kile Mungu alichosema. Imani inaweza kubadilisha hata mipango Mungu aliyoipanga. Sema amina. Haleluya. Biblia inasema wakati Yesu anapita Yeriko, kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Bartimayo kipofu. Bartimayo kipofu akapiga kelele, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu alikuwa na mpango wa kupita Yeriko, lakini kwa sababu ya imani ya Bartimayo kipofu, Yesu akabadilisha mpango wake, akarudi kumponya Bartimayo kipofu. Sema amina. Uliona maisha ya yule mwanamke Mkananayo. Biblia inasema Yesu akamwambia, chakula cha watoto siwezi kuwatupia mbwa. Yule mama akasema, hata watumwa mbwa wanakula makombo yanayoanguka kwenye meza ya bwana wao. Yesu akasema, sijapata kuona imani kubwa namna hii, pokea sawasawa na imani yako. Kumbe unaweza kupokea kwenye kongamano hili sawasawa na imani yako, na Mungu anataka upokee sawasawa na imani yako. Sema amina. Chochote unachokihitaji kwenye maisha yako utakipokea sawasawa na imani yako. Sema amina. Sema amina. Kwa hiyo Mungu anataka ainue imani yako kwanza, ili kile ambacho unakihitaji kukipokea uweze kukipokea katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina tena. Hebu sema, ee Bwana Yesu, jioni ya leo inua imani yangu ili niweze kupokea chochote kile ninachokihitaji katika maisha yangu. Kitabu cha Ayubu sura ya 42 tutasoma mstari wa kwanza na wa pili, na tutasoma mstari wa 10 na wa 12. Kitabu kile cha Ayubu sura ya 42 mstari wa kwanza na wa pili, tutasoma na mstari wa 10 na ule mstari wa 12. Maandiko yanasema, ndipo Ayubu akamjibu Bwana na kusema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote. Nataka kwenye kongamano hili tukamjibu Bwana. Haleluya. Nataka tukamjibu Bwana kama vile Ayubu alivyomjibu Bwana. Hebu sema, najua ya kuwa. Kama unajua, tumefundishwa habari ya kumjua Mungu sawa sawa. Kama unajua, ongeza sauti yako kwa nguvu kabisa. Sema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Turudie tena kwa nguvu mpaka shetani asikie. Sema, najua ya kuwa unaweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Turudie tena, sema, najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na makusudi yako hayawezi kuzuilika. Haleluya. Nimalizie mstari wa 10. Biblia inasema, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipoombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo kwanza. Ndipo wakamwendea nduguze wote waume kwa wake, nao wote waliojuana naye hapo zamani, wakala chakula pamoja naye katika nyumba yake, nao wakamlilia na kumtunza moyo katika habari za huo uovu wote Bwana alioleta juu yake. Kila mtu akampa kipande cha fedha na pete ya dhahabu kila moja. Basi hivyo Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Sema amina. Katika utangulizi wangu nataka nikwambie mambo matano ambayo Katika jina la Yesu. Na kwa sababu Mungu anaweza kufanya mambo yote, ataenda kukupatia mema katika jina la Yesu. Jambo lolote unalolihitaji kwenye maisha yako, Mungu anaenda kukupa kwa sababu Mungu anaweza kufanya mambo yote. Haleluya. Lakini jambo la pili, tunaona ya kwamba Ayubu anamwambia Bwana, ni majibu ya Ayubu, na hii ndio siri ambayo ilimsababisha Ayubu kupokea mema. Ayubu alimwambia Bwana, namba mbili, najua ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Manake ni kwamba Ayubu alikuwa anajua ya kwamba kupokea mema kutoka kwa Mungu ni makusudi ya Mungu, na kama ni makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Na mimi nipo hapa kukutangazia katika jina la Yesu, wewe kupokea mema ni makusudi ya Mungu na hakuna atakayezuia, hakuna wachawi atakayezuia, hakuna waganga watakayezuia, wala hakuna mizimu itakayezuia katika jina la Yesu, kwa sababu makusudi ya Mungu hayawezi kuzuilika. Makusudi ya Mungu ni wewe kupokea mema. Hebu sema, makusudi ya Mungu ni mimi kupokea mema. Sema tena, makusudi ya Mungu ni mimi kupokea mema. Jambo la pili, Biblia inasema Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu. Kwenye kongamano hili Bwana anaenda kugeuza uteka wako. Sema amina. Haleluya. Bwana anaenda kugeuza uteka wako. Nikwambie tu mambo matano, halafu nikazungumze mawili, tukafanye maombi. Bwana anaenda kugeuza uteka wako katika kongamano hili. Kuna mambo Mungu anaenda kuyabadilisha kwenye maisha yako. Sema amina. Kama ulikuwa ni maskini, Mungu anabadilisha umaskini wako. Kama ulikuwa ni tasa, Mungu anaondoa utasa wako. Kama ulikuwa ni mgonjwa, Mungu anaondoa magonjwa yako. Kama ulikuwa ni mtu wa kushindwa, nataka nikwambie Mungu anaenda kuondoa huo uteka wako. Anaenda kubadilisha mambo katika maisha yako. Sema amina. Haleluya. Mungu yuko hapa kubadilisha uteka wa kila mtu. Mungu yuko hapa kubadilisha maisha ya ndoa yako. Mungu yuko hapa kubadilisha uchumi wako. Sema amina. Mungu yuko hapa kubadilisha kila kitu kwenye maisha yako. Najua wengi watakuwa walikuwa wanashangaa, askofu na yeye anasema hapa kwamba kama kanisani wa maskini wangekuwa wanatengwa, kama askofu na yeye angesema, anasema na mimi ningekuwepo kwenye grupu la kutengwa. Kuna wengine kama mimi pengine wangesema kwamba kama askofu na yeye angetengwa na mimi ningekuwa wapi? Nisikilize nikwambie, Mungu yuko hapa kubadilisha uteka wako katika jina la Yesu. Haleluya. Hata kama ukichukua top 10 ya maskini kanisani na wewe umo, Mungu anaenda kubadilisha uteka wako katika jina la Yesu. Haleluya. Mungu anaenda kubadilisha uteka wako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la nne, Biblia inasema Bwana akaubariki, Bwana akampa Ayubu mara mbili ya kuliko yale aliyokuwa nayo mwanzo. Ngoja nikwambie kile ambacho Mungu anaenda kukifanya kwenye maisha yako kwenye kongamano hili. Mungu anaenda kukupa mara mbili ya yale ambayo unayo katika jina la Yesu. Chochote ambacho uliwahi kuwa nacho, Mungu anaenda kukupa mara mbili. Na tutakapoingia kuomba, omba mara mbili katika jina la Yesu. Haleluya. Chochote unachokihitaji omba mara mbili, kwa sababu Bwana anaenda kukupa mara mbili. Haleluya. Anaenda kukupa mara mbili huduma, sema amina. Anaenda kukupa mara mbili mafanikio yote uliyokuwa nayo, uliyokuwa nayo, Mungu anaenda kukupa mara mbili, kwa sababu huyo Mungu aliyegeuza uteka wa Ayubu yuko hapa sasa kugeuza uteka wako katika jina la Yesu. Kuna mambo Mungu anaenda kuyabadilisha, na Mungu ili ageuze uteka wa Ayubu ilibidi kwanza ampe Ayubu mara mbili yale aliyokuwa nayo mwanzo, kwa sababu yale aliyokuwa nayo mwanzo Ayubu yalipigwa yote. Kwa hiyo Mungu alipogeuza uteka wake ili watu waone kwamba maisha ya Ayubu yamebadilishwa, Bwana akampa mara mbili. Na wewe Bwana anaenda kukupa mara mbili katika jina la Yesu. Bwana anaenda kukupa biashara mara mbili, sema amina. Bwana anaenda kukupa pesa mara mbili, sema amen. Baraka zote ambazo unahitaji Bwana atakupa mara mbili. Sijui utaomba mara ngapi, lakini Bwana chochote utakachokiomba Bwana atakidoublize, sema amina. Atakifanya mara mbili. Ukiomba gari moja, Bwana analeta mawili katika jina la Yesu. Bwana ataleta viwanja viwili katika jina la Yesu. Bwana anaenda kuleta mashamba mawili katika jina la Yesu. Sema amina. Haleluya. Maandiko yanasema Bwana akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Kwenye kongamano hili Bwana anaenda kubariki mwisho wako kuliko mwanzo wako. Haleluya. Nataka uangalie mwanzo wako vizuri. Bwana anaenda kubariki mwisho wako kuliko mwanzo wako. Haleluya. Sema amina. Yeye ndo maana anaitwa Alfa na Omega. Haleluya. Ni mwanzo na mwisho. Ukiona baraka za Ayubu unazikuta kwenye sura ya mwanzo ya Ayubu na sura ya mwisho ya Ayubu, kutuonyesha kwamba Mungu ni mwanzo na mwisho. Sema amina. Mungu ndiye mwanzo na mwisho katika maisha yetu, na ndio maana Ayubu anasema najua ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya ndiyo mambo ambayo Mungu anaenda kuyatenda katika maisha yako, anaenda kukupatia mema.
Sasa nataka nikupe siri tatu ambazo zilimfanya Ayubu kupokea mema kutoka kwa Mungu. Mambo matatu ambayo yalimsaidia Ayubu kupokea mema kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Mambo matatu yaliyomsaidia Ayubu kupokea mema kutoka kwa Mungu. Jambo la kwanza, Ayubu alipokea mema kutoka kwa Mungu kwa sababu Ayubu alikuwa anamjua Mungu. Ayubu alipokea mema kutoka kwa Mungu kwa sababu Ayubu alikuwa anamjua Mungu. Ukitaka kujua Ayubu anamjua Mungu, angalia kauli zake alizokuwa anazizungumza, angalia utendaji wake, angalia mambo yake alivyokuwa anayaendesha wakati amefanikiwa, hata na wakati anapita kwenye majaribu. Ndio utajua Ayubu alikuwa anamjua Mungu. Hata hiyo statement Ayubu anasema najua. Hapa Ayubu alikuwa afanyi maombi. Hapa Ayubu anamwambia Bwana wakati amepigwa kila kitu, mali zimepigwa, kondoo zimepigwa, kila kitu kimepigwa, mpaka na mwili wake umepigwa, ana majipu mwili mzima. Anakutana na Bwana face to face, anamwambia pamoja kuwa napitia haya yote, najua ya kuwa unaweza kufanya mambo yote. Pamoja na hali niliyokuwa nayo, pamoja na ugumu niliyokuwa nayo, pamoja na mapito haya niliyokuwa nayo. Unajua Ayubu alipita kwenye mapito ambayo mimi sidhani kama kuna mwanadamu yeyote ambaye alishawahi kupita kwenye mapito ambayo alipita Ayubu, kabla ya Ayubu hata na baada ya Ayubu. Hata hapa tuliopo hapa tumepita sawa na tuna majaribu tunapita sawa, lakini nataka nikuhakikishia kwamba haujafika hata kwenye robo ya majaribu ambayo amepita Ayubu, hata theluthi haujapita. Lakini nataka nikwambie Ayubu alikuwa anamjua Mungu. Ayubu anamwambia Bwana, najua ya kuwa unaweza kufanya mambo yote. Maana yake ni kwamba Ayubu alikuwa anamjua Mungu. Kitu ambacho inatuonyesha Ayubu alikuwa anamjua Mungu ni kwamba Ayubu alikuwa anajua Mungu anaweza kufanya mambo yote. Sema amina. Haleluya. Unaweza ukasema unamjua Mungu, lakini je, unamjua Mungu kwa kiwango ambacho Ayubu alikuwa anamjua Mungu? Ayubu alikuwa anamjua Mungu kwa kiwango ambacho alikuwa anajua Mungu anaweza kufanya mambo yote. Wewe ni mangapi amekukatisha tamaa? Wewe ni mangapi umefika unaona kabisa hayo ndiyo maisha yako, hiyo ndiyo portion yako, unajua utakufa hivyo hivyo, unajua maisha yako yataenda hivyo hivyo. Ayubu alikuwa anajua hata wakati yuko katikati ya majaribu, anasema Ayubu ya kwamba yeye anaijua njia ninayoipitia. Haleluya. Akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu. Ayubu alikuwa anajua yuko kwenye moto, lakini alikuwa anajua pia iko siku atatoka kwenye moto. Haleluya. Sema amina. Hicho ndio kiwango ambacho tunajua Ayubu alikuwa anamjua Mungu. Na ukitaka kujua Ayubu alikuwa anamjua Mungu, soma ile sura ya kwanza kitabu cha Ayubu. Biblia inasema palikuwa na mtu katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa anaitwa Ayubu, mtu ambaye alikuwa ni mkamilifu, mtu ambaye alikuwa ni mwelekevu, mwenye kumcha Mungu, ambaye ameepukana na uovu. Hizo ndio sifa za mtu anayemjua Mungu. Sema amina. Hizo ndio sifa za mtu anayemjua Mungu. Haleluya. Kumjua Mungu sio kwenda kwenye ibada. Kumjua Mungu sio kwenda kanisani. Kumjua Mungu sio tu kuishia kuimba kwaya na kuimba chochote unachoimba. Kumjua Mungu lazima tuangalie viwango vya ukamilifu kwenye maisha yako. Tuangalie viwango vya uelekevu. Haleluya. Viwango vya kumcha Mungu. Ayubu alikuwa na kiwango cha juu cha kumcha Mungu kwa kiwango ambacho kila siku alikuwa anatoa sadaka. Sema amina. Haleluya. Sisi hapa kuna wakati mwingine hata hiyo Jumapili tu inatushinda kutoa sadaka. Ayubu alikuwa na ibada kila siku, na kwenye Agano la Kale ibada ilikuwa inafanyika na sadaka. Biblia inasema ukisoma Ayubu sura ya kwanza mstari kuanzia wa 5, Ayubu alikuwa anasogeza sadaka za kuteketezwa mbele za Bwana. Sema amina. Tena alikuwa anazisogeza sadaka kwa idadi ya watoto wake. Haleluya. Alikuwa na hofu ya Mungu kiasi kwamba atoe tu sadaka ya kwake 2000, 3000. Kama anatoa sadaka na watoto 10, wote anawatolea sadaka. Haleluya. Huyu ndio mtu ambaye tunazungumza habari za kumjua Mungu. Alikuwa anamjua Mungu mpaka kwenye utoaji. Haleluya. Sema amina. Tunapozungumza kwa habari ya kupokea mema kutoka kwa Mungu, hawezi ukakwepa kuhusu kutoa. Haleluya. Ayubu alipokea mema kutoka kwa Mungu kwa sababu viwango vyake vya kumjua Mungu vilikuwa ni vikubwa sana katika maisha yake. Haleluya. Sema amina. Sema amina tena. Lakini angalia maneno ambayo anazungumza Ayubu wakati wa majaribu. Ukitaka kujua unamjua Mungu, angalia unaongea nini wakati unajaribiwa. Angalia unawaza nini wakati unajaribiwa. Ayubu, Biblia inasema ya kwamba wakati kila kitu kimepigwa, hana chochote kile, akaongea maneno haya, ile sura ya kwanza. Anasema Ayubu ya kwamba nalitoka tumboni mwa mama yangu uchi, Na nitarudi hivyo hivyo uchi. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Manake Ayubu alikuwa anamjua Mungu kwa kiwango ambacho hata kama vimepigwa alikuwa anajua ipo siku vitarudi. Haleluya. Nataka kukuambia ni kwamba yawezekana umekuja kwenye kongamano hili kuna vitu umevipoteza kwenye maisha yako. Nataka nikwambie Bwana anaenda kuvirejesha mara mbili katika jina la Yesu. Bwana anaenda kurejesha ndoa yako katika jina la Yesu. Hiyo biashara iliyopotea Bwana anaenda kuirejesha katika jina la Yesu. Haleluya. Hiyo afya Bwana anaenda kuirejesha. Kwa Yesu hakuna kupoteza, wala kwa Yesu hakuna kufa. Haleluya. There is no death in Christ. Kwa sababu kufa ni faida.
Yes.
Haleluya. Kwa hiyo kufa ni gain. Hakuna kupoteza ndani ya Kristo Yesu. Ayubu alijua ya kwamba vimeondoka, iko siku vitarudi. Kama vimeondoka, kama kuna mlango ambao umeviondoa, basi kuna mlango ambao utavirudisha katika jina la Yesu. Na mimi nataka nitangaze katika jina la Yesu, chochote kilichoondoka kwenye maisha yako ambacho ni chema, Bwana akirejeshe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Nasema Bwana akirejeshe kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Jua ya kuwa unaweza mambo yote na makusudi. Ayubu alijua Mungu anaweza kufanya mambo yote. Unaweza ukamjua Mungu lakini si kwa kiwango ambacho cha kujua ya kwamba anaweza kufanya mambo yote. Biblia haijasema mambo machache, mambo yote. Hakuna neno gumu la kumshinda. Tumesomewa kwenye maandiko mengine. Lakini nataka nikwambie jambo ambalo lilimsaidia Ayubu kupokea mema. Yaani mpaka ikafika wakati Mungu akaona hakuna sababu tena ya kumnyima mema Ayubu. Kwa sababu Ayubu anajua ya kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote. Na wewe jioni ya leo nataka nikakuulize swali. Je, unajua kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote? Je, unaweza kujua kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote? Je, unajua ya kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote? Nataka nikuhakikishie kama Mungu aishije. Kama unajua Mungu anaweza kufanya mambo yote, kongamano hili halitaisha bila kupokea mema mara mbili kwenye maisha yako. Nasema kongamano hili halitaisha bila kupokea mema mara mbili kwenye maisha yako. Kama unajua Mungu anaweza kutenda, anaweza kufanya mambo yote, nataka nikwambie Bwana anaenda kugeuza uteka wako katika jina la Yesu. Kuna mambo Mungu anaenda kuyabadilisha kwenye maisha yako. Tena hata kabla hujaomba, kwa sababu tu umejua ya kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote. Haleluya. Haleluya. Ayubu alipokea mema kutoka kwa Mungu kwa sababu alikuwa anajua Mungu anaweza kufanya mambo yote. Na mambo yote ambayo Mungu anaweza kufanya ni pamoja na kutenda mema. Mambo yote ambayo Mungu anaweza kufanya ni pamoja na kutoa mema kwa watu wake.
Amina.
Tunapozungumza mambo yote ambayo Mungu anaweza kuyafanya ni pamoja na Mungu kubariki maisha yako.
Hallelujah.
Ni pamoja na Mungu kugeuza uteka wako. Hayo ndiyo mambo mema ambayo tunaenda kuyazungumza katika kongamano hili. Mambo ambayo Mungu anaweza kuyafanya. Haleluya. Mambo ambayo Mungu anaweza kuyafanya ni pamoja na kuiponya ndoa yako, ni pamoja na kuponya biashara yako, ni pamoja na kuponya kazi yako, ni pamoja na kuponya huduma yako. Hayo ndiyo mambo mema ambayo Mungu anaweza kuyafanya. Haleluya. Ayubu alikuwa anajua katika akili yake aliyopewa kibinadamu ya kwamba haijalishi ya kwamba ninajua vitu vingapi vigumu vimeshawahi kutokea, lakini ngoja nitengeneze hii statement ya kwamba Mungu hata yale ambayo mimi siyajui kabla hata hayajatokea, kwamba unaweza kufanya mambo yote. Haleluya. Sema amina. Sema amina tena. Sema amina tena. Mambo yote ambayo Mungu anaweza kuyafanya kwenye maisha yetu ni pamoja na kutupatia mema. Ukisoma kitabu kile cha Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 28, anasema nasi, hebu sema nasi, sema tena nasi, twajua. Sikiliza, anasema twajua. Kabla ya huyu Mungu kufanya kazi pamoja na wale wampendao, anasema twajua. Haleluya. Kwa hiyo kujua ni muhimu sana kabla ya kupokea. Haleluya. Kujua ni muhimu sana. Kujua ni mlango wa kufungulia mema kwenye maisha yako. Kujua kile Mungu anachoweza kufanya kwenye maisha yako ni mlango wa kufungulia mema kuja kwenye maisha yako. Haleluya. Anasema nasi twajua ya kuwa Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Maana kumbe kazi ya Mungu ni kuwapatia watu mema.
Hallelujah.
Kuna mtu hajanisikiliza. Sikiliza, kazi ya Mungu ni kuwapatia watu mema.
Hallelujah.
Nasema hivi, kazi ya Mungu ni kuwapatia watu mema. Na ndio maana Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao. Ndio kazi Yesu alikuja kuifanya, kutupatia mema. Na kwenye kongamano hili Mungu ana kazi moja tu, kukupatia mema katika jina la Yesu. Nasema kwenye kongamano hili Mungu ana kazi moja ya kuhakikisha ndoa yako imejaa mema, Ya kuhakikisha biashara yako imejaa mema, ya kuhakikisha afya yako imejaa mema, uchumi wako umejaa mema, kila kitu ulichonacho kimejaa. Anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Sema amina. Wanaompenda ni wakina nani? Wanaompenda Mungu ni wale wanaomjua Mungu. Haleluya. Wanaompenda Mungu ni wale wanaomjua nani? Hauwezi kumpenda mtu ambaye hujui. Si ni kweli jamani? Wewe unaweza kumpenda mtu ambaye hujui? Ngoja nikwambie tuongee ukweli. Hata mhubiri ambaye ukimsikia na hubiri kwenye redio humjui, hauwezi ukatokea ukampenda. Haleluya. Watu wanampenda yule ambao wanamjua. Haleluya. Anapozungumza kwamba anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, maana yake anazungumza wale ambao wanamjua. Na ndio maana anasema nasi twajua. Haleluya. Jioni ya leo Bwana anataka ujue ya kwamba amekusudia kukutendea mema. Nasema jioni ya leo Mungu anataka ujue ya kwamba amekusudia kukutendea mema. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10. Mambo ambayo yalimsaidia Ayubu kupokea mema kutoka kwa Mungu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 10 anasema maana tu kazi yake. Hebu sema maana tu kazi yake. Sema kwa kujidai, sema maana tu kazi yake. Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo Mungu aliyatengeneza tokea awali, tuenende nayo.
Tuliumbwa katika Kristo
Mambo mema ni vitu ambavyo Mungu alivitengeneza katika Kristo Yesu, tuenende nayo. Nimepata definition moja ya mema, sema amina. Haleluya. Mambo mema ni vitu vyote ambavyo viliumbwa katika Kristo Yesu, uendene navyo. Tunapozungumza kuhusu mambo mema, ni mambo ambayo Mungu ameyaumba. Haleluya. Na ameyaumba kwa ajili yako. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anafafanua vizuri mambo ambayo jicho alikuyaona, mambo ambayo masikio yalisikia. Ninapozungumza habari ya kupokea mema, ninazungumza mambo ambayo hujawahi kuyaona kwenye macho yako. Ninazungumza mambo ambayo hujawahi kuyasikia katika masikio yako. Huyu Mungu anaweza kufanya mambo yote kwa kiwango ambacho anaweza kukupa kitu ambacho haujawahi kukiona kwenye macho yako, haujawahi kusikia, hata kwenye TV inawezekana hujawahi kukiona. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Mambo ambayo hajawahi kusikia kwenye masikio yetu. Biblia inasema wala hajawahi kuingia kwenye mioyo. Mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Mambo mema ni mambo gani ambayo tunayazungumza kwenye kongamano hili? Mambo ambayo Mungu amewaandalia wale wampendao. Kuna mambo Mungu amekuandalia. Haleluya. Naomba Mungu akufungue macho, haleluya, ili uone mambo ambayo Mungu amekuandalia kwenye kongamano hili. Haleluya. Na tunaendelea na maombi haya, nikasikia Roho Mungu ananiambia wengi wanasubiri wapokee wakati wa maombi, lakini mimi naachilia. Kongamano lilipofunguliwa nimeanza kuachilia katika jina la Yesu. Wakati neno linaendelea, ninaendelea kuachilia katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Roho ndiyo itiayo uzima. Haleluya. Maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Haleluya. Unaweza ukapokea wakati unanisikiliza katika jina la Yesu. Haleluya. Chochote unachokihitaji unaweza ukapokea katika jina la Yesu. Nilikwambia kwamba imani ya kupokea ni ya muhimu sana. Imani ya kupokea ilisimamisha mpaka mahubiri ya Paulo. Biblia inasema wakati anahubiri Misri, kulikuwa kuna mtu dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni. Biblia inasema akamsikia Paulo akihubiri. Paulo akamkazia macho, akamwona ya kwamba ana imani ya kuponywa. Haleluya. Paulo akasema hapa tusubiri mahubiri yaishe. Akasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama wewe. Haleluya. Haleluya. Aliambiwa mtu ambaye alikuwa tayari amekamata imani ya kupokea. Jioni ya leo Bwana anataka uwe na imani ya kupokea. Ukiwa na imani ya kupokea, nataka nikwambie utapokea chochote unachokihitaji kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Mambo mema ni mambo ambayo Mungu ametuandalia. Na wewe umetengenezwa kwa ajili ya mambo mema. Biblia inasema Biblia inaposema Tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Hawezi ukatenda matendo mema wakati hauna. Kama Mungu anataka utende matendo mema, lazima ayaachilie kwanza kwako.
Amina.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kama Mungu, jamani, mtu akikupa pesa si matendo mema? Mtu akikupa nguo, si ndio hivyo eh? Ukiwa na maisha bora, baraka, si matendo mema? Lazima Mungu ayalete kwenye maisha yako. Na Mungu anataka kukufanya wewe kuwa kama Ibrahim katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Atakaye kubariki atabarikiwa. Atakaye kulaani atafanyaje?
Unajua huo upako tunao sisi tuliookoka. Haleluya. Maana yake ni kwamba wewe kama Mungu amekutengeneza kutenda matendo mema, maana yake mtu akihitaji baraka kutoka kwa Mungu anakuja kuzitafuta kwako. Haleluya. Mimi nikitaka baraka kwa askofu hapa nakuja namjua namna ya kuichukua hiyo baraka, na namna ya kuichukua hiyo baraka na kuja kumbariki. Haleluya. Hapo haihitajiki maombi. Kuna kanuni tu za kufuata hapo. Haleluya. Sema amina. Atakaye kubariki atafanyaje? Akusema atakaye kuombea, atakaye kufanyaje? Kubariki, atabarikiwa. Sema amina. Ni kanuni ambazo zipo katika kupokea mema. Haleluya. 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 Pigie Bwana makofi na vigelegele katika jina la Yesu. Tumeumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema. Biblia inatuambia kitabu cha kusoma Matendo ya Mitume ile sura ya 10 na mstari wa 38. Habari za Yesu Kristo wa Nazareti, jinsi Mungu alivyompaka mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akazunguka huko na huko akitenda matendo. Ngoja nikwambie ni kwa nini Yesu alipakwa mafuta. Akupakwa mafuta tu kutoa pepo, akupakwa mafuta tu kuombea wagonjwa, alipakwa mafuta pia kutenda mema. Kwenye kongamano hili Bwana anaenda kupaka mafuta kutenda mema. Haleluya. Kuwapatia watu mema. Sema amina. Vile ambavyo ulikuwa unaviomba kwa watu, watu wataviomba kwako, kwa sababu mafuta yanaenda kuvunja nira katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina tena. Haleluya. Ayubu alipokea mema kutoka kwa Mungu kwa sababu Ayubu alikiri uweza wa Mungu. Unajua Ayubu anaposema Bwana alitoa na Bwana alitoa, jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma Agano la Kale, ukikuta watu wanakiri jina la Bwana, sikiliza, walikuwa wasemi tu jina, walikuwa wanakiri uweza wa Mungu. Kwa sababu ile jina lilikuwa limebeba uweza. Kamuulize Daudi. Daudi wakati anakutana na Goliati alijua uweza wa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Wale wengine walishindwa kwa sababu walikuwa hawajui. Hawajui kwamba Mungu anaweza kufanya mambo yote. Walikuwa hawajui kwamba Mungu anaweza kuua Goliath. Walikuwa hawajui. Daudi alikuwa na ufunuo kwake binafsi ya kwamba kwenye jina hilo kunayo mamlaka, kuna nguvu, kuna uweza. Akamwambia Goliati, sikiliza nikwambie, wewe unanijia na fimbo na mkuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Haleluya. Manake Daudi analikiri jina la Bwana Mungu wa majeshi. Haleluya. Uko uweza katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Na ndio maana hata sisi tunaokoka kwa kukiri jina la nani? La Yesu. Biblia inasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Sikiliza nikwambie, ukiliitia jina la Bwana wakati ukijua uwezo wa Mungu kwenye maisha yako, huwezi ukabaki kama ulivyo. Mungu anakuokoa, anakutoa kwenye hali ulionayo. Ndio maana anasema atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Maanake ataokolewa, atatolewa kwenye uteka wake, atatolewa kwenye magonjwa yake. Inasema naye akaponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake ni kwamba si tu unaliita jina la Bwana, liite jina la Bwana ukiujua uweza